Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume.
Tunaendelea na somo letu la kuijua vizuri perfume yetu hii, ila usikose kitambaa chetu cha kumuita Zaituni binti Iblis ambacho kinatumika chooni. Kuna watu ambao wanakuwa na roho ngumu ya kuhitaji kuweza kuona na viumbe, basi unaweza kupata hiyo. Na pia usikose shati hili. Hili shati ni shati ambalo litakupa power hata kama utatumia perfume hii ukiona na hii shati, basi kitakachokuja chochote kile hakiwezi kukudhuru. Na pia unaweza ukapata mgonjwa aina yoyote ukampa shati lako na akalivaa, ukamwambia kaa chini, fanya hivi fanya hivi, pia inaweza ikakusaidia zaidi. Tunarudi katika perfume. Perfume hii unaweza ukachukua hii perfume jinsi ilivyo, ukapuliza mkononi namna hii, alafu kisha ukaomba: enyi ndugu zangu, mababu zangu, mabibi zangu mliotangulia mbele za haki, mimi ninahitaji kuweza kuona kitu kadha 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 wa kadha. Kisha ukapitisha katika macho kwa kupeleka pembeni, 1, 2, 3. Mbele yako kuwe na kioo na chenyewe kipulizie hii dead code, kodi funguo huo au password ya waliokufa inafunguliwa na perfume hii. Utaipata kwa gharama ya shilingi 60,000. Na hilo ni punguzo, kwa sababu hapo mimi napata kiduchu sana, na ilikotoka ni mbali, nikipiga gharama na kila kitu ni kama nakupa bure tu. Na uwahi zikiisha tena itakuwa kama wazee wa Kobla. Wazee wa Kobla walilalamika sana mpaka nikasema sasa soda yake inalalamikiwa bila sababu, mpaka inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo perfume hii ina nguvu sana tena sana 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 za kuweza kukufungulia kila unacho kihitaji kukifanya kuhusu mizimu yako au mizimu mingine pia. Unaweza ukaamua kwamba ninahitaji kumuita fulani bin fulani, kama alikuwa ni babu yangu, alikuwa ni bibi yangu, basi ukachukua dhafarani ukaandika majina yake mara 18, kisha ukaloweka kwenye vimaji kidogo. Hivyo vimaji vitumie kuwa unajipakaza pakaza, lakini uwe umevipulizia hii. Kama unamuita mwanamume puliza hii ya kiume, na kama unamuita wa kike puliza hii ya kike. Perfume hii original yake utakuta ina kamtu haka kamtu kana kafuvu, kamtu haka ni kafuvu. Mkaona jinsi kalivyo, mkaona vizuri, kuna kamtu kana kafuvu, yaani ni kafuvu tu kamtu ambako kamepigwa red cross, kamepigwa msalaba mwekundu. Ndugu yangu, kama biashara yako imegoma, tumia hii perfume kwa kuomba watu wako. Na kama kuna jambo unalifanya ambalo unataka lijibu haraka, tumia perfume hii kupulizia. Kama ni tarasimu, pulizia perfume yako kidogo, pia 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 pia, alafu funga katundike. Kama namuita mtu, basi itakuwa ni haraka sana. Na kama utaitumia kwa ajili ya kujipa wewe nguvu, basi unapotaka kulala jipulizie utosini, kwa pani, kwenye nyayo hapa, kwenye koromeza hapa, kwenye koromeza hapa, kwenye moyo, alafu uone maajabu ya perfume yetu hii.
Niwaambia katika grupu langu, mlioko katika grupu langu ninawauzia kwa shilingi 40,000, lakini zikiwa chache sitauza kwa hiyo bei ya shilingi 40,000, lakini wengine abiria tunauza kwa shilingi 60,000 ili na mimi kafaida kangu kaweze kurudi. Lakini hawa nawauzia 40,000, ina maana na katika shilingi 5,000. Ila nafanya hivyo kwa sababu ni watu wangu, ni vijana wangu, ni wanafunzi wangu, ninawatakia maendeleo. Hii perfume inaweza kukupa maendeleo bila shaka yoyote. Perfume hii ukichukua kitambaa chetu cha Zaituni binti Abris ukapilizia, utaona nguvu yake. Ukichukua kile kitambaa chetu cha Katmir ukakipulizia, utaona maajabu yake. Ukichukua tarasimu yoyote ya kuita ukaipulizia, utaona maajabu yake. Ukijipulizia wewe mwenyewe utaona maajabu yake. Kwa hiyo hii iko mahali pote na inafanya kazi zote, kasoro kazi za kumuita yule bosi yule mwingine yule, lakini kwa kazi tu za kuweza kuita mzimu, kufanyia kazi katika lalo la zamani, unaweza ukaenda na athari za mtu ukaweka pale kwenye lalo ukapuliza hii bila dawa yoyote, na ukamwamuru aliyeko pale aamke akafanye kazi, na akaenda kufanya kazi kabisa kabisa kabisa. Perfume hii ni perfume ya ajabu sana. Ndugu zangu, nafikiri tutakuwa tunaelewana elewana na tutaelekezana mengi kuhusu perfume hii, na pia nitawapa unapochukua perfume hii utapewa na karatasi zake kwa ajili ya maelezo inafanya nini. Yenyewe imeandikwa weka mbali na watoto. Weka mbali na watoto na mataira pia. Sija akajipulizia alafu kashangaa anaanza kukuimbia parapanda Italia, awe vipi, kumbe kapuliza hii kitu. Asante sana na wabeja sana kunidegereka soda ya ngeni. Tisheti hizi bado zipo. Tisheti zina nguvu ya ajabu na ya hatari. Inshallah taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, tutaendelea kuelekezana na mambo mengine mengine kupitia channel hii ya Babu Haji Soda ya Ngeni. I am going to the back. Napumzika, usisahau kusikilabu. Na kwa wale ambao niliwaambia kwa perfume hii sina wakala yoyote, mtu asikudanganye. Ukipata mahali popote basi nunua, lakini bei yake utarudi kwa Babu Haji tu, ila uhakikishe ndani ya bosiki kuna pentagram. Kuna pentagram kama inavyofia hivi, lakini ukiangalia vizuri ni pentagram ambayo ina rangi nyekundu kwa nje, halafu katikati kijani, halafu ndani kama ya njano hivi, halafu na nyota ya ndani ni ya kijani. Kwa mbali inaonyesha namna hiyo, na boski lake ni la namna hii. Itafute perfume hii, itakusaidia sana katika kuamsha viumbe wako, lakini kama hutapigwa laki mpaka 80, Allahu aalam, siwezi kujua, ila itafute. Ukikosa basi itafute Babu Haji kabla hazijaisha, inshallah taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.